Haleluya, sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi.
Naomba kila mmoja asimame kwa miguu yake. Ni semina yetu ya kwanza kabisa kwa huu mwaka. Ni vizuri tukaoiweka wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Haleluya. Ni semina yetu ya kwanza kabisa kwa huu mwaka ambao Yesu ametupa wa 2021, ambao ulikuwa unaongozwa na kichwa kinachosema ni mwaka wa kinabii wa wana wa manabii. Ikiwa wewe ni mwana wa nabii, mpe Yesu makofi tena. Haleluya. Basi nyoosha mkono wako juu tuombe pamoja. Baba yangu Yesu, ninakushukuru. Shukuru Yesu moyoni mwako. Shukuru kwa kinywa chako, paza sauti yako, mwambie Yesu ninakushukuru. Umenipa semina hii nzuri, tena tukiwa tumefunga, maana Yesu unaenda kufungua mambo yetu. Bwana Yesu ninakushukuru. Pokea sifa na utukufu Bwana kwa ajili ya semina yetu ya kwanza kabisa ambayo Yesu umetupa mwaminifu. Ninakushukuru Yesu leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 3, namba kamilifu mbele zako Baba yangu Yesu. Tunasema ni asante Baba yangu Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya mafunuo uliompa mtumishi wako akaweza kuwa na semina siku hii ya leo ambayo Yesu endelea nao mpaka siku ya Jumapili. Na mimi Yesu ninakusihi wakati semina hii inaendelea, Yesu isiishe bila kumhudumia kila mmoja wetu Bwana. Naomba umhudumie kila mmoja kama ulivyokusudia. Kila mtu ambaye alikuwa amefichwa maana nakusihi Yesu ukamfichue. Ikiwa ni huduma ilikuwa imefichwa, Yesu ukaifichue. Ikiwa ni kazi au ni ndoa au ni familia, Yesu ninakusihi ukahudumie kila mmoja Baba yangu Yesu. Na nakusihi kama Mungu wangu ishivyo, usinipite Baba yangu Yesu, usimpite mama yule, usimpite baba yule, usiwapite vijana wako wa kike na wa kiume Bwana. Lakini Yesu nakusihi ukatuhudumie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na semina ya mafunuo Yesu uliotuandalia tangu sasa Bwana, ninaiweka wakfu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo uliye Mungu Baba, Yesu Kristo uliye Muumbaji, Yesu Kristo uliye mkombozi na Yesu Kristo uliye Roho Mtakatifu. Tangu sasa tunaiweka wakfu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kila mmoja aseme amen. Amen. Amen.
Nafurahi kukuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atukuzwe. Katika mwaka huu wa kinabii wa wana wa manabii ambao matendo makuu ya miujiza yatashuhudiwa juu yako, kwamba ametupa siku ya leo tukuwe na semina. Amina. Ninamshukuru sana. Ni semina ya kwanza ikiwa tumefunga, na ni siku zote za semina. Basi nikaribisha watu wote wanaotazama duniani nzima kwa mitandao ya kijamii ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nikaribisha watendakazi katika jiji hili la Yerusalemu la maajabu ambako Yesu anakaa, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Amen. Naomba usiogope. Yesu amenipa kichwa cha somo, ameniambia nitapiga dabo. Kwa hiyo tutachukua vitu viwili kwa wakati mmoja. Tutaanzia mahali fulani ambako hata wewe umefunga kwa ajili ya kutoka hapo. Bwana Yesu atusaidie. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8 mpaka wa 12.
Soma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ni ule wa 8 mpaka wa 11.
Wa 12.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kisha wakasikia sauti ya Mungu
Kisha wakaisikia sauti ya Mungu wao
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Alikuwa anatembea kwenye bustani wakati wa jioni.
Wa jua kupunga.
Ndiyo.
Adamu na mkewe wakajificha
Adam akiwa na mke wake wakaamua kujificha.
Katikati ya miti ya bustani,
Wakajificha katikati ya miti ya bustani
Bwana Mungu asiwaone.
ili Mungu wao asiwaone.
Bwana Mungu akamwita Adamu
Bwana Yesu Mungu wao akamwita Adam, akamuuliza, Adamu, sikuoni, uko wapi?
akamwambia, uko wapi?
Umejificha wapi?
Akasema,
Adamu akajibu akasema,
nalisikia sauti yako bustanini,
nimesikia sauti yako bustanini, mimi nikaingiza hofu, kwa sababu mimi niko uchi na mimi nimeamua kujificha.
nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Akasema, wewe Adamu, aliyekuambia kwamba uko uchi ni nani?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Mwisho 12.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa
Adamu akasema, huyu mwanamke ambaye umenipatia awe mke wangu
awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo
ndiye aliyenipa haya matunda na mimi nimekula.
nikala. Amen.
Amina. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ni semina ya kwanza kwenye mwaka huu yenye kichwa cha somo kinachosema umefichwa wapi na nani amekuficha. Tunaendelea hapo baadaye nitakupa kichwa kingine, lakini kule mbele. Umefichwa wapi na nani amekuficha? Nataka niseme mtu yeyote au kitu chochote kinapofichwa, haki zake nazo zinakuwa zimefichwa. Haijalishi nani ameficha hicho kitu au huyo mtu, lakini na haki za mtu huyo zinafichwa, zinakuwa hazionekani. Na kama ni mwanadamu akifichwa, kibali hakionekani, nyota haionekani, mafanikio hayaonekani, uchumi wake unafichwa, yaani mambo yake yote yanafichwa. Lakini katika kitu chochote ambacho kinakuwa kimefichwa kunakuwa na sababu. Na sababu mojawapo inayoweza kuficha mtu asionekane machoni pa Yesu ni dhambi. Ni dhambi. Ni dhambi. Dhambi inaweza ikakuficha Yesu akawa hapa lakini usionekane. Dhambi inaweza ikakuficha ukawa umeokoka lakini huonekani. Yesu akaja Yerusalemu akajibu watu, wewe ukajiuliza kwa nini huonekani? Kumbe ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya 59:2. Isaya 59:2. Kwa hiyo kulingana na hapo, wakati anatafuta, Adamu anaachwa bustanini. Lakini jioni Yesu anarudi, hamuoni. Na unajua macho ya Yesu sio macho ya mwanadamu. Mungu macho yake yanaona kila mahali. Lakini anamuuliza, kwa nini anamuuliza uko wapi? Kwa sababu hamuoni. Na anamuuliza uko wapi? Anamwambia mimi nimekusikia nikaenda nikajificha. Anamuuliza, okay, umejificha mwenyewe? Ndio. Kwa nini? Kuna kitu uliniambia, mimi nimekosea, nimekula matunda na nimeshawishiwa na fulani. Anamtaja mtu. Sasa Isaya 59 mstari wa pili. Isaya 59 mstari wa pili.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Isaya 59 mstari wa pili. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi
Lakini maovu mlionayo yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu.
na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
Hata dhambi mlizonazo zimeuficha uso wa Yesu msiuone.
hata hataki kusikia.
Alafu hataki kusikia kitu yoyote.
Amen.
Umekubali kwamba dhambi ni kichaka eh? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kumbe umekubali tunaweza tukakaa hapa tukamuita Yesu kwa ajili yako, alafu ukawa na kadhambi kako asikuone. Kwa nini? Uso wa Yesu umepindishwa. Umefichwa na nani? Umefichwa wapi? Na umefichwa na nani? Unaweza ukaona kwenye dhambi kwa haraka haraka mahesabu yanaangukia kila mtu, mtu mmoja mmoja. Kama ni dhambi, hakuna dhambi unasaidia kutenda, unatenda mwenyewe. Hata kama umewaza ni kichwa yako mwenyewe, sio kichwa ya kuazima. Si mnanielewa jamani? Au kwa vile nataja dhambi hamtaki tena nifundishe?
Kama tunataka tukae kwenye wokovu, lazima msingi uko hapo. Tukae kwenye utakatifu, ndio tunaweza kutembea na Yesu. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Mnapoona hali ya watu, magonjwa haya yanayoendelea na kuumiza dunia na watu wanakufa, sikiliza, mpaka tukae chini magotini tumuombe, ndio tutatoboa. Hata kama tukinywa na sanitizer, kama tusipokaa vizuri na Yesu tutakwenda. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Najua nyinyi watu wa Yerusalemu mna neema. Na natamani mngesema tu amina. Na mimi nataka niwahakikishie tumeitwa na Yesu. Kwa hiyo dhambi inaficha. Anasema hata maombi mtakayoomba yameficha uso wake. Na dawa ya hiyo ni kutii, ni kutubu. Dawa ya dhambi ni kutubu na kuacha. Sio tunasema tunatubia ndani, tukitoka nje tunaendelea nayo. Mwangalie mwenzako vibaya. Baada ya kumwangalia, twende kazi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kitu cha pili ambacho kinaweza kikauficha, hapo tunaongelea kitu hiki kinachoongelea umefichwa wapi? Hii tunaongelea Mungu kufichwa, kwamba sababu ni Mungu. Yaani sababu ya kwanza tunadili na Mungu, si ndio? Ya pili ni kutokutii. Kama sio mtii, Yesu hawezi kwenda na wewe. Yona, andika Yona mlango wa kwanza, fanya chapa, mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona
Ni Yesu akasema na Yona, baba yake anaitwa Amitai, anampa maagizo haya.
mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi,
Yona, kuanzia sasa kimbia mpaka Ninawi.
mji ule mkubwa,
Huo mji ni mkubwa sana.
ukapige kelele juu yake,
Kifika piga injili, tena uinjilisti.
kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Kwa sababu hiyo mijitu imefanya dhambi, uovu umefika mbinguni.
Lakini Yona akaondoka akikimbilia Tarshishi,
Lakini Yona kwa ajili ya kichwa chake kibovu akakataa kwenda, akaenda Tarshishi.
apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Hataki tena kumuona Yesu, wala hataki Yesu aseme naye.
Akateremka hata Yafa,
Akaenda mpaka kamji kanaitwa Yafa.
akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Akaona meli inayoenda Uhispania ya sasa, Spain.
Basi akatoa nauli,
Akatoa nauli, hakuwa boya, alikuwa na nauli yake.
akapanda merikebuni, akaenda pamoja nao Tarshishi,
Akaingia kwenye melini. Akaenda nao anaelekea huko Tarshishi.
ajiepushe na uso wa Bwana.
Anajiepusha na uso wa Bwana.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini,
Akujua kwamba Bwana Yesu ni kamanda, akatuma upepo, ana kila kitu, akatuma upepo baharini.
ikawa tufani kubwa baharini,
Ikawa vurugu haijawahi kuonekana baharini.
hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Mstari wa 15 mpaka wa 17
Tasoma Yona 1:15 mpaka 17.
na 7.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Basi wakamkamata Yona
Hao watu wakamkamata Yona, wakarusha baharini.
wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Bahari ikatulia.
Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno,
Bwana Yesu, wale watu wakakuogopa sana,
wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
wakatoa na sadaka na wakaweka na nadhiri.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa
Bwana Yesu akaweka nyangumi tayari ili ammeze Yona amfiche tumboni.
ili ammeze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki
Yona ikabidi akae huko akafichwa tumboni mwa nyangumi
muda wa siku 3 mchana na usiku.
siku tatu, hajala kitu usiku na mchana, yuko huko. Unaweza ukasema amina. Hata ukisema nawe kutokutii. Biblia inasema kutii ni bora kuliko mafuta ya bebe. Kwa hiyo tena inaenda anasema nana anataka sana, anasema sitaki sadaka yote, nataka kutii. Hapendezwi na sadaka, anapendezwa na kutii. Bwana Yesu atusaidie. Ninawi ni Iraki ya sasa, ndio wako kamji kaliko. Yeye akadiverge akaenda Uhispania ya sasa. Alipoingia kwenye meli, Yesu akamtangulia mbele, akatuma kimbunga. Maanake Yona alikataa kutii mwelekeo Yesu aliyomwambia. Kuto kutii. Yona baada ya kufanya hivyo akaamuliwa, akakamatwa, akatupwa, akafichwa kwenye tumbo la samaki kwa mkono wa Yesu kwa ajili ya kutokutii. Amefichwa wapi? Tumbo la nana amemficha huko. Sasa kwa nini? Sio mtii.
Watu wangapi mmefichwa msione baraka zenu, mafanikio yenu, hatua yenu kwa ajili ya kutokutii? Watu wangapi kwenye hizi huduma waliitwa wakaambiwa wakaziweke vijijini, wakakataa, wakadiverge, wakaenda mjini? Yona. Watu wangapi ambao hata hapa mna maagizo ya mambo fulani ya kufanya na hata umeyasikia wala sio mara moja, na mengine ni ya kwenda kwa mpendo mwenzako, na umeambiwa uchukue kila kitu kilichoko ndani, umekataa kutii. Unachukua hapo robo sukari ndio unapeleka, unaacha zile kilo 3.5 hapo. Kuto kutii. Kuto kutii. Bwana Yesu atusaidie. Kuto kutii dawa yake ni kutubu na kuacha na kugeuka kuelekea ulikokuwa umetumwa. Sijaeleweka. Kama ukumtii Yesu na umeona umefichwa mahali, dawa unatubu. Ukimaliza kutubu unageuka unaelekea anakotaka. Kuna mtu hajanielewa. Nasema unatubu kama ukumtii Yesu. Ukimaliza kutubu unageuka unafuata alichokuambia, unaenda kuanzia mwanzo. Bwana Yesu atusaidie. Mwisho, soma kitabu cha Mathayo ili tuachane na sababu ya Yesu kuficha watu. Sababu ya Yesu ana sababu tatu. Mathayo mlango wa 2 mstari wa 13 mpaka wa 5. Amen.
Na hao walipokwisha kwenda zao,
Baada ya watu walipokwisha kwenda zao,
tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu
malaika wa Bwana Yesu akamtokea mtu mmoja anaitwa Yusufu.
katika ndoto,
Alafu akasema naye kwa njia ya ndoto.
akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake,
Akamwambia hivi, chukua mtoto, chukua na mama yake na wewe.
mkimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie,
Kimbia uende Misri. Nenda ukakae huko mpaka nitakapokuambia.
kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Herode amepanga kumua mtoto wako.
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku,
Akaondoka usiku wa manane, akachukua na mtoto wake na mama.
akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana
Akaenda Misri. Akakaa huko mpaka Herode akafa. Ili litimie neno lililonenwa na Bwana Yesu kwa ujumbe wa kinabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Amen.
19 hadi 21, hapo hapo mbili.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa 19 mpaka 22.
21.
Hata alipofariki Herode, tazama malaika Bwana alimtokea Yusufu
Baada ya Herode kufa, malaika wa Bwana akarudi tena,
katika ndoto huko Misri,
akamrudia huko Misri tena, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake
akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli,
uende Israeli sasa, kwa maana
kwa maana amekufa walioitafuta roho ya mtoto.
waliokuwa wanatafuta roho yako wamekufa.
Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye,
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake akafika nchi ya Israeli.
akafika nchi ya Israeli.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi, ulinzi. Unaweza ukafichwa na Bwana Yesu kwa ajili ya kukulinda. Ulinzi. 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 Yusufu hapa alipelekwa Misri na mtoto kwa ajili ya ulinzi. Yesu anaweza akakupeleka mafichoni, tena akakuficha Misri, mahali pana mateso, lakini kumbe anakuficha kwa sababu maadui zako wana pembe mdomoni, kinywani, wana mpaka kichwani. Anasema kwa utumishi ulionao ukiruhusiwa sasa hivi ukaanza kustawi watakuua. Anaamua anakupitisha pagumu mpaka anakuja kukuleta Yerusalemu, alafu unakaa hapa, baada ya muda anaruhusu ustawi. Kwa nini? Utumishi wako umekuwa, maadui wamekufa, Yesu imefika saa ya kukupeleka Yerusalemu. Sijaeleweka. Watu wengine kuna mahali mnapita, mmefichwa hapo miaka, mmeomba, mmeokoka miaka mingi, mmefunga, mmekaa mlima Sakila, mmekaa mapango yaliyoko Tengeru, mmeenda mpaka milima ambayo hatuijui sisi, na mmejiuliza kwa nini Yesu hawajibu. Nataka nikwambie, alikuwa anakuficha Misri tu. Saa ikifika atakupeleka Kanaani. Saa imefika atakupeleka Kanaani. Kule ilikuwa ulinzi. Ilikuwa ulinzi. Kuna watu wamefichwa kwa ajili ya ulinzi. Hata niwaombee kwa namna gani mpaka kiwango chao cha kiroho kipande na baadhi ya maadui wafe. Alafu kiwango kikipanda ni kwa sababu kuna maadui watakaobaki, lakini watakuwa chini ya miguu yako.
Umefichwa wapi? Unaweza ukafichwa Misri, lakini na Bwana Yesu. Na mtu yote anaitwa lazima upelekwe Misri. Mtu yote mwenye wito Misri utapita. Ni kwamba tutatofautiana mitaa utakayofichwa. Wewe utafichwa mtaa unaoitwa wapige ukiwaona, wewe wang'oe meno ukiwaona, huyu baba wanyoe nywele kwa kucha, na huyu baba atafichwa mahali watu wanapigwa ngumi, lakini ni Misri hiyo hiyo. Semena amina. Semena amina. Tunatafuta maisha yetu yamefichwa wapi? Kwa nini tumeanzia miguuni mwa Yesu? Ili tujue kama tumekosana naye au sio kukosana naye, basi ametuficha kwa kipindi. Na mtu yote uliyeko Misri, kwa ajili ya Bwana Yesu unisikilize, lazima usikilize sauti yake ili ujue muda wa kutoka. Yusufu alisikiliza mpaka akajua muda wa kutoka. Lakini lazima usikilize sauti yake, maana hutarudi Bethlehemu ya Uyahudi. Saa hiyo utakwenda Kanaani. Saa hiyo utakwenda Kanaani. Maadui watakapomalizika wamekufa wote. Oh, nataka nikwambie Yesu atakuja mwenyewe. Wala hatatuma malaika. Atakuja mwenyewe kukutoa Bwana. Atakuja mwenyewe. Nakwambia siku hizi 7 Yesu atakuja mwenyewe. Hatatuma mjumbe, nataka nikwambie. Hatumi mjumbe kipindi hiki. Katika mfungo ambao utaweka kwenye vitabu vya historia, huu ni mmoja. Hujaelewa, wanasema kwenye mifungo ambao utaweka kwenye kitabu cha historia, huu ni mmoja. Wewe simama kwa uaminifu kama tulivyoenda mbele za Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ukiwa Yesu amemficha mtu Misri, ni lazima pia huo utumishi wako uhakikishe unakuwa na kumshinda au kuwashinda maadui waliosalia. Sasa ukiona umeokoka, unalala hujaomba, ujue wewe unatakiwa tu ukae Misri kwanza. Unaokoka alafu unafinywa na kibibi kinachopita hakina tena macho usiku umelala, ujue wewe Misri inakuhusu. Yaani kibibi kinakuja na shilingi ya zamani kinakufinya, tena kinakugeuza, kinakufinya kinakotaka. Una balaa. Bwana atusaidie. Sababu tatu za Yesu kuficha watu. Dhambi, uso wake wewe ndio unakuwa umeuficha, maana wewe ndio umeitenda. Kutokutii, anakukabidhi nyangumi, unakaa tumboni mwake, unateseka. Na unisikilize, hiyo kutokutii ni mbaya. Ukijifanya mbabe ukatoka kibabe kibabe, Si unajua yona yaliyomtokea? Si umekwepa kilindi ukaingia tumbo la samaki ukasema bado hata sigeuki, anaachilia jua litakupiga utosini utakufa. Kwa dawa ni kutii na kugeuka. Bwana Yesu atusaidie. Mwisho ni kwamba kwa hiyo watu wengi sana bado hawajabarikiwa, manake watakufa kulingana na viwango vya kiroho, na baadhi ya maadui wako hai. Lakini nataka nikutangazie, tukimaliza hivi, hakuna adui yeyote atakayekuwa hai. Wewe utapita, utapita. Lakini nataka nikupe tahadhari. Wengine mapito ya Misri yamewaumiza na wako mafichoni, hawajui muda wa kutoka, hawasikilizaki tena sauti ya Yesu. Wamebaki wanakodolea mapito macho. Nataka nikwambie, ama hapo msikilize Yesu katika hiyo tabu, msikilize Yesu kuliko wakati mwingine wowote. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Huu ni mwaka wa kinabii Bwana, wa wana wa manabii Bwana. Yesu atatimiza matendo makuu ya miujiza juu yako. Yes. Namba 2 ni maneno ya kinywa chako. Mwanzo 18 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 9 na wa 10. Akamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Akamwambia, mke wako aitwaye Sara yuko wapi?
Akasema, yumo hemani.
Akasema hivi, yuko huko hemani.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani,
Akamwambia hivi, atoe unabii mwakani nitarudi hapa.
na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Na tazama, mke wako aitwaye Sara atakuwa na mtoto wa kiume.
Sara akasikia mlangoni pa hema
Kumbe Sara amejificha nyuma ya mlango wa hema. Unaona sasa balaa.
iliyokuwamo nyuma yake.
Ilikuwa nyuma ya huyo. Nenda 10 na umemaliza hapo. 12 mpaka 14. Hapo hapo.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake
Kwa hiyo Sara aliposikia akiwa amejificha huko nyuma akacheka moyoni mwake.
akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu
Anasema hivi, niko mzee sana, nitapataje furaha Na mzee huyu mwingine?
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema,
Bwana Yesu akamwambia Ibrahimu, mbona Sara anacheka akisema,
mimi kweli nitazaa mwana
mimi kweli hivi naweza kuwa na mtoto na mimi ni mzee?
nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu
Je, kuna jambo gani lililo gumu ambalo linamshinda Bwana Yesu?
la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia
Kwa muhula kama huu nitakurudia wakati huu mwakani,
wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
na Sara atapata mtoto wa kiume. Bwana Yesu atusaidie. Maneno ya kinywa chako, maneno ya kinywa chako yanaweza kukuficha. Sara mke wa Ibrahimu, Ibrahimu akaja nyumbani kwake. Nani? Yesu amekuja nyumbani kwake. Sara akajificha nyuma ya mlango. Akajificha nyuma ya mlango. Huyo ni Sara. Alafu unabii ukatolewa. Nakumbuka huu ni mwaka wa kinabii. Wewe angalia usigeuke Sara nyuma ya mlango. Nakuomba sana. Unabii ukatolewa kwamba mwakani tarehe na mwezi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 2021 mpaka tarehe 1 mwezi wa 3 2022 watu wote watakuwa wamepokea na zaidi ya kupokea. Mmoja aseme amina. Lakini wakati unatolewa, Sara amejificha nyuma ya mlango. Alafu amejificha ili ujue anasikia. Sijui alikuwa mbali. Amejificha nyuma ya mlango. Baada ya hivyo akaanza kusema moyoni mwake. Akaanza kupingana na maneno ya kinabii. Kwa namna hii nitapokeaje wakati sina cheti? Kwa umri huu nitaolewaje wakati umri wangu ni mkubwa? Kwa nitatoboaje kwa kazi ninayofanya tena ya kuokota okota nitawezaje kujenga? Kwa hapa Arusha viwanja vilivyo ghali nitanunuaje na hali ya uchumi unaona imepigwa na coronavirus? Bwana Yesu akamuuliza Ibrahim, huyu mke wako najua anavuta ugoro, ana balaa gani? Je, kuna jambo gani gumu asiloliweza Bwana? Kwa nini anajificha nyuma ya muujiza? Mimi nimetoa unabii, yeye anajificha. Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukajikuta watu wengi wamejifunga kwa kujihurumia, wanajiangalia. Sara akajihurumia, hakujua anajificha uso wa Yesu, mkono wa Yesu usimfike. Kwa hiyo unaweza ukafichwa maneno yako unapoanza kujionea huruma, unasema ni bora kufa kuliko haya maisha. Sikiliza, unaua uchumi wako, unaua hatua zako, unaua kila kitu, unajificha. Kwa hiyo unachukua mauti unajificha nayo kuliko haya maisha, bora nife. Naona kama hapa nyumbani nanyanyaswa sana. Nisikilize, wewe una balaa ya bluu. Sikiliza, huo ndio wakati wa wewe kumtafuta Yesu. Oh, angalia, watu zaidi ya 40 wamejifunga kwa kiapo. Watu wangapi wewe? Na Paulo yuko gerezani ajui amefichwa. Kumbe amefichwa na hii mijitu. Watu wangapi ambao wamejifunga kwa kiapo, wamekufunga. Kila wakiamka asubuhi anakutaja, ametoka tena. Hizo speakers zinapiga kelele tena. Amepata tena. Tumemwona yeye ameshika na mtoto, ametoka. Watu wangapi wanakumumunya kwenye maneno? Watu wangapi? Wewe unawajua wangapi? Watu wangapi wakikuona hata huko kwenye bodaboda umepakiwa? Ana hela ya bodaboda. Watu wangapi? Watu wangapi wamefungia watu kwenye vinywa vyao? Watu wangapi? Maadui, naongea maadui. Unisikilize, nitakuja kwa marafiki na nitakuja kwa ndugu na jamaa na wazazi. Naongea watu wangapi wanakumumunya kwenye mdomo kila siku? Tena wameacha sasa hivi hawakutaji jina kwa sababu wanasema si yule wako fulani na yeye. Watu wangapi? Kama Paulo mtu mmoja, ni watu 40 wameapa. Wameapa wakasema hatutakunywa loshoro wala hatutakunywa chai mpaka tumemuua Paulo. Watu wangapi kwenye maneno wamekuficha kwenye vinywa vyao? Watu wangapi? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea, kwenye kitabu cha Hosea, ukahaba ni roho yoyote ambayo ni kinyume cha Mungu. Maanake ukahaba ni kuolewa na mume mwingine. Uvutaji wa sigara ni ukahaba. Uongo ni ukahaba. Ulevi ni ukahaba. Masengenyo ni ukahaba.
Umbea ni ukahaba. Wewe unajua tafsiri ndogo ya ukahaba, nataka nikupe tafsiri pana ya kibibilia. Hivi mnanielewa watumishi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzinzi wenyewe ni ukahaba. Hata kama ni maneno ya maadui, umeanza kujua kuna kitu umeanza kupata. Bwana atusaidie. Kama ni dhambi ni tubia, hiyo ndio salama yake.